Bwana Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Pastor Joel Seni. Namshukuru Mungu kwa sababu amenipa nafasi hii ya kuweza kumtumikia. Na basi kuna mambo ambayo yanayoendelea, yanayofanyika, yanayoendelea katika mtandao, na mojawapo ni juu ya swala zima la utoaji wa zaka ya fungu la kumi. Jambo hili limenifanya na mimi nichangie uelewa wangu katika watu wengi wanavyolielewa swala la fungu la kumi. Zaka ya fungu la kumi tunaweza kushindana kwa kuchukua maandiko katika Biblia, huyu akayasema hivi, huyu akayasema hivi, lakini mwisho wa siku zaka ya fungu la kumi itabaki katika muktadha wake wa mwanzo kabisa, hasa ukisoma Biblia kitabu cha Kutoka ile sura ya 19 ule mstari wa kwanza hadi wa 6, inasema wazi ya kwamba Mungu alimwambia Musa awaambie wana wa Israeli, tena akamuonya akasema, umeona nilivyowachukueni kwa mbawa kama tai nikawaleta kwangu mimi mwenyewe. Basi ikiwa mtakaa katika agano langu, ikiwa mtakaa katika agano langu ninalowekeana ninyi leo, ndipo mtakapokuwa taifa teule, ndipo mtakapokuwa hazina teule kwangu zidi ya mataifa mengine yote. Kwa hiyo Mungu alimwambia Musa, ukisoma ule mstari wa 6, anasema jambo moja zito sana. Anasema hivi, mtakuwa ufalme wa makuhani kwangu, you shall be a kingdom of priests unto me. And these are the words, Mungu akamwambia Musa, and these are the words that you will speak to the children of Israel. Sasa lengo la Mungu hasa mpaka afikie mahali pa kuwafanya watu wao wanatoa fungu la kumi, it was to establish a kingdom. So if there is no kingdom, there is no need to give tithe. Hiyo ndio zana nzima ya utoaji wa fungu la kumi. Fungu la kumi sio matoleo yanayotolewa ili kumgusa Mungu ili afanye kitu chochote. Ni framework, ni mkakati mzima wa namna ambavyo ufalme wa Mungu unavyofanya kazi wa agano lile la mlima Sinai. Sasa ukileta maandiko ukayajadili maandiko mengi ili kuonesha fungu la kumi limepotoka au halijapotoka, ukawaambia watu watoe fungu la kumi au ukawaambia wasitoe fungu la kumi, lakini usikae katika muktadha wa kwa nini fungu la kumi lililetwa na Mungu mwenyewe alipomwagiza Musa, utakuwa unapotoka wewe mwenyewe. Utapotoka kuwazuia watu wasitoe fungu la kumi, na utapotoka kuwaambia watu watoe fungu la kumi kama hujatulia katika muktadha wa yule aliyeliamuru lile fungu la kumi litolewe. Sasa Mungu kwa nini aliamuru fungu la kumi? Nimesema nataka nizungumze kwa dakika chache mambo mawili. Jambo la kwanza, aliamuru fungu la kumi litolewe ilikuwa ni kwa sababu ametengeneza taifa lake takatifu, taifa la wana wa Israeli amelitenga kwa watu wengine. Kwa hiyo ilikuwa ni source of revenues. Huwezi ukalitafsiri fungu la kumi kidini. Fungu la kumi linatafsirika kiserikali. Fungu la kumi ilikuwa ndio revenue ya taifa la Israeli kwa mujibu wa agano, kwa mujibu wa uongozi au kwa mujibu wa taasisi ya serikali ya wana wa Israeli, ambayo ilikuwa is more of a theocracy, yani ina uongozi wa kumsikia Mungu anasema nini. Kwa hiyo fungu la kumi Ndio mchakato ambao Mungu aliutengeneza, ndio mapato ya wafanyakazi wa serikali hiyo walipaswa wafanye wapate sehemu yao ya kufanya ya chakula chao. Kwa hiyo tukiamua sasa kutengeneza kama let's take it as a metaphor, tuilete katika serikali za leo au tuilete katika maisha yetu ya leo, siku tulizo nazo. Fungu la kumi ni pesa ile ile kama ambavyo inayokusanywa na TRA kwa Tanzania au KRA kwa Kenya, na kupelekwa, na hiyo pesa ikapelekwa hazina. Waziri wa fedha akaipigia, akaisimamia. Benki Kuu, gavana wa fedha akaisimamia. Wale wanaofanya kazi za serikali ambao ni civil servants wa serikali wakalipwa mishahara yao, walimu, watu gani wakalipwa mishahara yao ili serikali ijiendeshe. Na fungu la kumi lilikuwa msimamo wake ulikuwa ni huo. Kwa hiyo siku za leo kama tungetaka kulifanya fungu la kumi lionekane ni nani hasa kwa mujibu wa sheria, nani hasa anayelila, wanakula civil servants, wanakula watu wanaofanya kazi serikalini, ndio mishahara yao inatokea pale. Tukiweka mafuta kwenye gari zetu tunakatwa kodi. Hiyo ndio ilikuwa mfumo, that is the framework ya fungu la kumi ilivyopaswa kuwa kwa taifa la Israeli, kwa kwetu sisi tukichukua kwamba inafananaje kwa siku za leo. Kwa hiyo sasa huwezi ukalifanya fungu la kumi likawa ni la kidini. Fungu la kumi ni la watu waliosoma wana elimu ya taxation watanielewa vizuri. Fungu la kumi ni swala zima la makusanyo ya mapato ya nchi, ili wale wanaofanya kazi kusimamia sheria zinazowatawala watu na kusimamia katiba wapate malipo yao kutoka pale. Hiyo ndio maana halisi ya fungu la kumi. Sasa serikali tunajua ni institution ambayo ni kubwa. Hata kwa wana wa Israeli ilikuwa ni institution ambayo ni kubwa. Lakini kuna institutions ndogo ndogo ambazo zilikuwepo kipindi cha wana wa Israeli, ambao kwa mfano yalikuwepo malango ya kuingia ndani ya mji, ambapo wana wa Israeli Walawi walikuwa wanakusanya mapato kule, wao wanayowakilisha kule kwingine. Ni kama ambavyo tuna TRA leo mkoa, wilaya, hadi kwenye mitaa. Kwa hiyo kulikuwa na Walawi ambao wako kwenye mitaa, hawana zamu ya kukaa hekaluni. Kwa hiyo Walawi hao walikuwa wanakusanya hayo mapato kule. Kwa hiyo institution kubwa inayoitwa serikali, ilikuwa na namna yake ya kukusanya revenue zake kwa kupitia mafungu ya kumi ya nchi nzima ya Israel. Lakini kuna institution ndogo ndogo ambazo zilikuwa mwandishi wa Kumbukumbu la Torati Musa mwenyewe anasema ya kwamba na Walawi walio katika malango yako usiwaache. Hao Walawi walio katika malango karibu na familia asiachwe, maana yake apewe sehemu yake. Kwa sababu family kipindi kile cha ufalme wa Mungu wa taifa la Israeli kwa jinsi ya mwili walikuwa regarded as an institution, familia. Na mtu ulikuwa unakuwa recognized kwa sababu ya familia gani unayotokea, institution gani unayotokea. Kwa hiyo hata Daudi alipokuwa anaenda kupigana na Goliati, aliulizwa na Sauli, wewe ni mtoto wa nani? Hakuulizwa wewe ni nani, aliulizwa wewe ni mtoto wa nani? Akasema mimi ni mtoto wa Yese Mbethlehem. Akajulikana anatoka kwenye institution gani. Kwa hiyo Sauli alikuwa anaweza kujua familia ya Yese inakaa wapi na Mlawi yupi, kama angeamua kutrace Mlawi yupi yuko katika zamu eneo hilo, maana Walawi walikuwa wamesambaa nchi nzima na walikuwa wanaishi kwenye sehemu ambazo zilikuwa zinaitwa common lands, kama wewe ni msomaji wa Biblia vizuri. Kwa hiyo sasa kitu nachokisema ili tuelewane vizuri, fungu la kumi linapokuja kwenye Agano Jipya, fungu la kumi linapokuja kwenye Agano Jipya likidaiwa kwenye makanisa, hata kama Kristo Yesu hajaagiza watu watozwe fungu la kumi kwenye makanisa, as long as hayo makanisa yako institutionalized, ni institution, serikali ina njia hiyo ya kupata mapato. The only source ya kupata mapato ya institution yoyote ni contribution. Huwezi ukawa na institution alafu ukategemea mapato yako Yatakuwa yanadondoka kutoka hewani, ni contribution. Kwa hiyo zaka ikitozwa na watu wakasoma kwenye Biblia Agano la Kale kwamba toeni zaka ya fungu la kumi, institution iko sahihi kutoza zaka kwa sababu that is how it operates. Lakini tunapokuja kwenye swala la mambo ya rohoni, mambo ya rohoni, agano letu ni la rohoni. Yes, agano letu ni la rohoni. Then basi ufalme wa Mungu si kula na kunywa, bali ni haki na amani katika Roho Mtakatifu. Basi tubaki katika haki, amani na Roho Mtakatifu. Huu mwili tulionao hauhitaji haki. Huu mwili tulionao hauhitaji amani. Huu mwili tulionao hauhitaji furaha katika Roho Mtakatifu. Ni moyo wako ndio unahitaji, ambao pia moyo hauhitaji pesa. Lakini linapofika swala la matumizi ya mwili huu, lazima you must fall under a certain institution. Na hiyo institution ili iweze kukaa kama ilivyokuwa wana wa Israeli, you have to have something to pay for ili upate hizo service. You cannot be rendered service whereby you are not contributing to the person who is working for that service. Na ndio maana nasema ukiwazuia watu kutoa fungu la kumi wakati wana makanisa, utakuwa unawapotosha. Hawatoi fungu la kumi ili wampendeze Mungu kwenye makanisa yao, lakini ili institutions ambazo humo ndani ya hayo makanisa wanahubiriwa neno la Mungu, ili ziweze kuwepo, ni muhimu wakatoa fungu la kumi. It's obvious. It's obvious. Ni muhimu. Lakini sasa concept nzima ni kwamba, je, wanalazimishwa kutoa fungu la kumi? Hawalazimishwi, lakini wanalazimishwa. Hawalazimishwi kwa sababu watu wa Mungu, Agano Jipya, hatuhitaji kulazimishwa kufanya kitu kwa ajili ya Mungu. Tunapaswa tukione sisi wenyewe na tuone umuhimu wake. Lakini kunapokuwa na choyo na wakati bado huo huo mtu anategemea apewe huduma ile ile kutoka kwenye institution ile, lazima mtu alazimishwe sasa atoe, vinginevyo atakuwa denied hizo huduma, kwa sababu hizo huduma zinatumikiwa na watu pia ambao wana familia, wana kazi zao, wanaishi maisha ya mwilini exactly kama ambavyo wana wa Israeli walikuwa wanaishi. Kwa hiyo that is my take. My point hapa ni kwamba, point ya pili ambayo ninamaliza nayo ni hivi: utoaji wa fungu la kumi lazima utolewe, lazima usisitizwe. Kwa sababu gani? That is how any institution can exist. Na uwezo ukaupinga, uwezo ukaukataa. Ila sasa kusema ya kwamba fungu la kumi lisipotolewa mtu atalaaniwa, in one aspect sio kweli, lakini in another aspect ni kweli, kwa sababu wewe ndio unakuwa msababishaji wa institution hiyo kutokufanya kazi. Wewe ndio unasababisha institution kutokufanya kazi, na sio institutions zote ni mbaya. Sio institutions zote ni mbaya, na sio institutions zote hazifanyi kazi au pesa hazifanyi kazi ya injili. No. Uwezo kwa stereotype institutions zote kwamba zinazochukua mafungu ya kumi kutoka kwa watu zinawakosea watu. Hapana. Yale mafungu ya kumi yanapochukua hulazimishwi kutoa. Hulazimishwi kutoa. Get my point. Kwa mujibu wa agano la hili tulilonalo, hulazimishwi kutoa. Nimesema nazungumzia fungu la kumi tu leo. Nimeona mtu amepoint, ame comment hapo anasema na sadaka zingine. No, mimi nazungumzia swala la fungu la kumi. Hata usipotoa kanisani kwenye institution ya kanisa fungu la kumi, institution inayoitwa government itachukua. Itachukua tu, kwa sababu huwezi ukakwepa tena, yenyewe itachukua kwa nguvu, kwa sababu they are rendering service and development to you. Now unajua kabisa kwamba wewe una familia na unaendaga kanisa fulani, usipotoa fungu la kumi, what do you want? Kwa hiyo huwezi ukawazuia watu kutoa fungu la kumi kwenye kanisa ambalo limetengenezwa kwa msingi wa sheria ya Musa. Huwezi. Huwezi. Lakini huwezi kuambia watu wasipomtolea Mungu fungu la kumi watalaaniwa. In one aspect kweli watalaaniwa, kwa sababu watazorotesha hiyo institution ya kanisa na mwisho wake itafungwa kwa sababu haitakuwa na pesa na watu hawatafanya kazi. Kwa hiyo it remains the same, hulazimishwi. Ndio maana Biblia kwenye Agano Jipya tunaambiwa Mungu anawapenda wanaotoa kwa moyo wa kupenda. Sasa Point yangu ya pili ni kwamba sasa tuko katika ufalme wa Mungu ambaye Mungu ni baba yetu. Tatizo linakuja kuwa sasa, nitakuachia hapo, kwamba tunapoingia kwenye ufalme wa Mungu, kwenye ufalme kwenye ufalme wa Mungu wa wana wa Israeli na sheria zao, walikuwa wanalazimishwa kutoa fungu la kumi ili institution ya taifa ikae. Ni kweli, na institution hiyo ilikaa, sema hawakulitia agano la Mungu, ndio maana Mungu akawasambaratisha. Lakini kwenye agano jipya eti tunaishi kwa neema, lakini kazi zetu hazireflect kwamba tunampenda Mungu kama baba yetu na tunafanya kazi ya baba yetu ambaye ni Mungu. Yani tunajikuta tumedevelop uchoyo wa hali ya juu kwa sababu we are free, hatulazimishwi kutoa fungu la kumi. Ukiona kwamba hulazimishwi kutoa fungu la kumi, lakini ndani ya moyo wako hali ya kutokuwa mtoaji inakuwa kubwa zaidi kuliko hata ulivyokuwa unalazimishwa kutoa fungu la kumi, then a problem somewhere is developing in your heart. Kwa sababu ulitegemewa wewe tena wewe unatoa zaidi ya fungu la kumi. Ulitegemewa wewe uwe mtoaji zaidi kwa sababu you are working in the kingdom of your own father who loves you, ambaye alikununua kwa damu ya thamani. Unaona? Kwa hiyo tukishindania tu maneno, nani amepotosha maandiko haya? No, we have to take the whole thing. We have to swallow the entire thing, kwamba fungu la kumi likipotoshwa watu wanaambia ndio maana naona kama tutakuwa tunahubiria tu watu waendekeze uchoyo, na tutaishia kuwa watu, kanisa la watu masikini, kwa sababu they are not doing anything. Mambo ya kuonekana hawatoi, hawawasaidii watu. Utawasaidia watu na nini? Kuna watu wengine huwezi kuwasaidia unless you are an institution. Now you are recognized by the bigger institution ambayo is the government. Nafikiri naeleweka vizuri. Kwa hiyo mimi kama Pastor Joe si support idea ya kwamba katika neema watu hawapaswi kutoa mafungu ya kumi, au wakitoa fungu la kumi watabarikiwa au watalaaniwa wasipotoa. No, si support hivyo. Lakini ninachokisema ni hivi: watu katika agano la neema wasipokuwa watoaji wakawazidi waliokuwa katika agano waliokuwa katika agano la Mlima Sinai, wakawa na weaker institutions za kutekeleza agano jipya. Maana yake hawa watu wanatekeleza mambo mengine ambayo sio ya Mungu. So be free to give, be free not to give, depends with how you love God. Depends with how you love God. That is my take. Lakini utoaji wa fungu la kumi, kama uko kwenye kanisa, let's say uko Assemblies of God, uko Baptist, uko Lutheran, uko wapi, be faithful. Wanakuhudumia wale watu na mambo yako ya kijamii, mambo yako ya kimwili, they give you a social identity, they give you a life, they give you a family. Toa tena kwa sheria hiyo walioiweka wao. Kama wao wanafuata utoaji wa fungu la kumi wa agano la Mlima Sinai when it comes to matoleo ya institution yao, toa. Huwezi kuwabadilisha. Ukiona huwezi, toka kwenye hiyo kanisa. Umeona? Tafuta kanisa lingine au ukae peke yako, ujitegemee wewe mwenyewe na huzuiliwi. Usiwashawishi wengine wasitoe mafungu ya kumi, ila wafafanulie ya kwamba fungu la kumi linapaswa litolewe hivi, litolewe hivi. That's all. Mimi sijawahi kufundisha mtu asitoe fungu la kumi, lakini sijawahi kufundisha pia mtu afikirie kwa kutoa fungu la kumi ndio Mungu anamkubali, au asipotoa fungu la kumi Mungu atamkataa. Kwa hiyo hata kama usipotoa fungu la kumi Mungu hata kukataa, lakini kuna uwezekano institution yako, nikiwemo mimi mwenyewe, usipotoa fungu la kumi mahali ambapo mimi ni mchungaji, nitakukataa kwa sababu you are a liability, unatusumbua. May God bless you. I hope you got me. Asante.